Seni wadau. I hope mko poa, mi niko fiti. Okay, wadau. Hao Waarabu kukaa nao ni ngumu sana. Hmm? Inafikanga time unashindwa hadi unalemewa, inabaki mrudi kwa ofisi. Auntie, ukifaulu kurudi kwa ofisi, usirudi kwa hiyo nyumba. Hata heri saa ukatiwe fare uende nyumbani kama huwezi kutafutia kazi, lakini usikubali kurudi kwa hiyo nyumba. Kuna huyu dada yetu tumepoteza anaitwa Zura. Zura ni kama walibishana na mdosi wake kidogo kidogo hivyo akarudishwa kwa ofisi. So unajua ukiendanga pale kwa ofisi lazima uambie watu venye kulikuwa kunaenda, kama ulikuwa unapitia mateso lazima tu uroroe pale kwa ofisi. Sasa inakaa huyu mdenge aliroroanga vitu kadhaa kadhaa huko kwa ofisi. Ai, si madamu huendanga kumbembeleza. Hmm? Na venye hao Waarabu wanajua kusuka msee. So usukanga huu msichana huu Zura ewa kwa msuka akaingia box. Eh? Sio urudi na yeye kijani. Saa ilikuwa inafaa aende home hata ni kama alikuwa amemaliza contract I think. Hadi akakatiwa ndege kidogo kidogo hivi si ni ya travel. Eh. So udem akatoka hadi hapo kwa Mwarabu. Akatiwa tu nini fiti, ndege fiti, si masaa yake kutoka ikafika. Sasa udem kufika hapo airport ya Jeddah. E, udem mkataga roho. So hadi hujui alifanywangaje. Niko na recordings but sijui kushare hapa kwa TikTok. Recordings ziko kuzo yake akiongea venye kuliendanga hadi hiyo dakika ya mwisho. E, lazima tu akuwa alikuwa ameshare na huyo kuzo yake. Niko na recordings lakini zimenishinda kushare hapa TikTok hivi. Kutoka kwa WhatsApp huko kuleta hapa TikTok. Nimeshindwa, nishajaribu nimeshindwa. Hmm? So mimi nataka tu kuambia sister, kama uko kwa Mwarabu, mletane juu na yeye, ni ufaulu kwenda kwa ofisi. Come rain, come sunshine. Usirudi kwa hiyo nyumba. Ukirudi kwa hiyo nyumba umeendea kifo yako. Jehova anajua pale kwa ofisi ushaenda ukaroroa, ukasema zile vitu anakufanyiaga na watakangi hivyo, watakangi unaongea mambo zao huko nje, unaona? Eh, juu ukisharoroa hapo hata akienda kuchukua mtu mwingine, hawezi pewa hivyo kirahisi rahisi, anaona kama umemchafulia jina, inabidi tu akukate roho, uende ukiendanga. Hmm? So mkuwe makini sana, once umetoka, toka tu kicha kabisa. Usirudi. Hata ukiambiwa ati hakuna kazi, heri urudi nyumbani ukiwa sawa. So unaona huu sasa alifaulu kutoka. Alafu hao watu si wako na kama kuna watu wako na ulimi tamu ni hao Waarabu. Hao Waarabu wako na ulimi tamu. Hey, mtu wangu. Walisuka udem akarudi huko kijani. Eh? Kakatiwa tu ticket fiti. Si yeye hujipanga, yeye hujipanga kuenda. Kufika airport ya Jeddah. Yeye udedingi hapo airport. So hujui alifanywaje, kifo yake ndo bado ijulikani venye iko. Hata kama aliekewa sumu, siwezi sema, lakini hizo voice venye zinasikia tu zinasema tu alidedi hapo airport hapo Jeddah. Hawajui nini specific bado ilimuua. Sasa labda wataenda kupima huko, apeleke huko postmortem wapime wajue nini ni nini imefanyika. Hmm? Manze roho yake ipumzike tu mahali pema peponi. Tumempoteza mpendwa wetu mmoja. Hmm? Manze hii Gulf imekula watoto wa watu. Hii Gulf imemeza watoto wa watu. Hata kama ndo tulikuja kutafuta. Hey, Mungu tu atu iluongo nang'o atu protect kwa hao watu. Hao watu hivi tunawafanyia kazi lakini hawananga shukurani manze jo. Mungu atulinde tu kabisa. Na tuombeane tu, ombea mwenzako hata kama unijui, hata kama unanijua, we niombee. Mi yenyewe mi nikiomba mi naombeanga Gulf mzima, naombeanga hadi wale madui zangu, unasikia? Sasa tuombeane tu na tupendane. Sawa. Manze RIP Zuhura, rest in peace manze. Tulikupenda hata kama sikuwa nakujua, lakini Mungu alikupenda zaidi. But Mwarabu amekata roho yako wakati wako hata hujakula hadi matunda yako bana. Inaumiza, lakini sasa tutafanya nini? Ashaenda ameenda. Kuna kitu tunaweza fanya manze. Mkuwe tu strong, kuombeana yenyewe huku ni kuhard, lakini ni kuvumilia tu. Ni kuvumilia, tulikuja kutafuta tu kukujia kifo. Hmm? Mungu atulinde. Ni uchungu lakini sasa tutafanya. Shaenda ameenda, kuna kitu tunaweza fanya.
Hello my good people, mko aje? Mi niko poa. Ehe, umesikia? Mimi huwa nawaambia na nitazidi na kuwaambia, ukitoka kwa hiyo nyumba.
Kama umetoroka kwa nyumba ya Mwarabu, usirudi tena kwa hiyo nyumba, dada yangu, usirudi. Kunao wanarudi wanafaulu kiasi. Mi kunao najua, kuna msichana alitoroka na wakamregesha, lakini hata yeye nafikiri ako karibu kunini contract kumaliza, lakini hawajawahi mpatia wifi free vizuri. Wanampeanga kama wamemsimamia, anaongea na wanakata. Hata mi nikimuhitaji nampigianga direct. Usiwahi rudi kwa hiyo nyumba. Alafu ukiwa unaona hamuelewani sana sana na bosi wako, jifundishe kile chenye unaweza kula. Usipewe tu ma chocolate unachukua unakula. Anakuletea surprise ya chakula imefunguliwa, unaingia unakula. Mi napenda, kuna besti yangu, wengi wale wananijua wanamjua, anaitwa Rose. Rose alikuwa anashinda kwa hiyo nyumba bila chakula. Kama wamenunua machakula wamenunua chakula, wameingia kwa rumu yao wamekula, na baadaye wanamletea anakula. Anazitupa, hakuwahi kukula manake walikuwa waelewani na huyo mama. Mpaka akatoka kwa hiyo nyumba. Hakuwahi kukula. Hata wanakuja na vitu wakishakula ndio wanamletea anakula. Hakuwahi kula. Kwa hivyo guys, ukitoka kwa hiyo nyumba ya Mwarabu usirudi tena. Na mimi ningependa kusema hivi, kwa yule mtu mwenye anamaliza contract ama mwenye ashamaliza, si rahisi Mwarabu akuachilie hii wakati. Ukiona Mwarabu amekuachilia hii wakati, ako na wafanyikazi kama watatu ama ameleta mwenzako wa uondoke uende na yeye abaki. Si rahisi ati wewe uko kandama wewe peke yako, alafu upate Mwarabu anakwambia anakuruhusu rudi Kenya. Huyo pengine kwake hakuna kazi, ama pengine anasafiri anaenda nchi ingine tofauti na ile yenye wewe huko. Ukisikia Mwarabu anakwambia ati anakubali utoke hii ya Ramadhani, jiulize mara mbili mara tatu. Wengi hawawezi kubali, manake Ramadhani kuna kazi mingi. Saa hii Ramadhani kazi imeshika, kazi ni mingi kabisa. Sasa hakuna Mwarabu atakuruhusu kirahisi rahisi uende. Kuna msichana pia hapo nyuma alimwambia bosi wake siongezi contract na siongezi, na ni wakati wa Ramadhani. Alimchukua akaenda kumtupa huko kwa ofisi. Anajiita yu mwenye anajiita Kandamarava kwa TikTok. Alikamtupa huko kwa ofisi kwa sababu amekataa, na akamuibia, akamchukua mpaka zile pesa alikuwa amesave. Na kila saa watu waambiwa msiweke pesa zenu kwa nyumba ya Mwarabu. Mwarabu anaweza kuwageuka wakati wowote, usiweke pesa. Tule tu pesa wanakupatia 20, 10, utoweka uto. Lakini hizi pesa zenye wanakulipa mshahara, usiwahi. Mimi mshahara wangu hata sijawahi shika na mkono. Usikubali. Sasa unaona huyu wakati wa Ramadhani akikwambia ongeza mwezi mmoja, mwezi mmoja si kitu kikubwa. Ongeza tu malizane na yeye uende. Uende salama ukiwa na amani. Sasa ona huyu amekufia airport. Amekufa hapo. Sasa na amemaliza contract. Alikuwa na mawazo yake kuenda kuona watoto wake. Alikuwa na matumaini kuangalia familia na jamii. Ona sasa nini yake imekatika. Hajulikani alipewa sumu ama alipewa kitu gani. Tujifundishe tu, hizi media zilikuja, ukiangalia video unajifunza kitu moja ama mbili. Ukiwa unaangalia video ya mtu either TikTok, FB, YouTube, sikiza tu hiyo video kwa makini, inaweza kukusaidia kama we ni mgeni. Usiwahi kusema ati ndio contract yako imeisha, ni sawa. Lakini akikwambia ongeza, kwa ule usalama wa afya yako, wa mwili wako, ongeza hiyo mwezi. Ukimaliza Ramadhani rudi Kenya. Si rahisi Mwarabu kukuruhusu sahi urudi. Unaona huyu Alikemboi amemaliza contract, alitoka hii, akaenda ofisi, akarudi pale, akambembeleza akarudi pale. Sasa haona amefika. Hata afadhali angekuwa amekanyanga hiyo airport ya Kenya, tungekuwa tunahesabu hiyo ni afadhali kidogo kama angekuwa amefika Kenya. Sasa amekufia tena Saudi, tena watu waanze kutafuta michango, waanze kuchangisha, familia sasa ianze kutafuta mwili wao utarudi Kenya aje surely.
Si Mungu atusaidie, Mungu atusaidie na Mungu awalinde. Bye.